Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Klabu ya Simba Sports Club ni moja kati ya klabu ambayo pia na yenyewe itaweza kushiriki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Na kama ambavyo tunafahamu namna ambavyo utaratibu ulivyo, basi wale ambao watashika nafasi ya kwanza au timu ambayo itashika nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya nne, basi ndio ambao wataingia katika hii michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Na kama ambavyo tunafahamu katika ligi iliyopita ya NBC Premier League, nafasi ya kwanza ilishikwa na klabu ya Yanga, nao pia watashiriki katika hii michuano. Nafasi ya pili ilishikwa na klabu ya Simba Sports Club, nayo pia itaweza kushiriki katika hii michuano. Lakini pia nafasi ya tatu iliweza kushikwa na klabu ya Azam FC, lakini pia nafasi ya nne ikashikwa na Singida Black Star. Hizo ndo timu ambazo zitaweza kushiriki hii michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Na kama ambavyo tunafahamu, Simba Sports Club baada tu ya kucheza mchezo wake wa ngao ya jamii dhidi ya klabu ya Yanga, basi inabidi aweze kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Gaborone United ya huko nchini Botswana. Sasa kuna jambo ambalo limeweza kutokea na uongozi mzima wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika CAF, basi ukaamua kutoa ufafanuzi kwa sababu klabu ya Simba au tunaweza kusema mashabiki wa Simba Sports Club wakaanza kulaumu inakuwaje kwaje hawa viongozi wa CAF wanaweza kutoa mchanganuo huu au wanaweza kutoa hii adhabu kubwa hivi kwamba klabu ya Simba Sports Club namna ambavyo ilifanya kwa msimu ambao umepita, basi hawaruhusiwi kwa msimu huu kuleta mashabiki uwanjani. Ukiangalia kwa msimu ambao umepita bana, klabu ya Simba Sports Club ilikuwa na namna fulani tunaweza kusema au ilikuwa na michezo mizuri sana katika haya mashindano au michuano ya kombe la shirikisho CAF, na tulishuhudia Simba Sports Club mnyama aliweza kufika fainali na akapoteza pale fainali, akaibukia kuwa mshindi wa pili. Sasa tunakumbuka ule mchezo ambao Simba Sports Club waliweza kucheza katika viwanja vya Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal Tripoli ya huko Libya. Bana, kuna vurugu nyingi sana ambazo ziliweza kutokea. Tulishuhudia mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club walianza kufanya vurugu, wengine wakiwa wanatupa vitu uwanjani, kama wanawashambulia wale wachezaji wa Al Hilal Tripoli, namna ambayo haikuwa ni hali nzuri, na tulishuhudia baadhi ya mashabiki wakawa wanafanya vurugu na kuwasha fataki na namna gani vipi. Ilikuwa ni jambo la hatari sana kwa wachezaji au usalama pia wa wachezaji wa klabu hiyo ya Al Hilal Tripoli ya huko Libya, kwa sababu ukiangalia wao walikuwa ni wageni. Sasa baadaye, baada ya mchezo kuwa mgumu au tunaweza kusema kuna maamuzi fulani hivi ambayo refa aliyafanya yakapelekea mashabiki wa Simba Sports Club wakaona ni kama vile timu yao inaonewa, wakaamua kufanya vurugu, wakaamua kuwalenga na mabobo, mwenye kitu mwenye chochote basi alikuwa anarusha tu uwanjani ili mradi tu wale wachezaji basi waweze kukasirika na kufanya vurugu na kupanda kule walipokaa mashabiki wa Simba Sports Club, basi ili mradi tu waweze kuwavamia. Sasa baada ya tukio lile kuweza kutokea katika msimu huu wa kombe hili la shirikisho la CAF, basi wameweza kutoa maamuzi magumu kwamba katika huu mchezo wa kwanza wa timu ya Simba Sports Club dhidi ya Gaborone United ya Botswana ambao utapigwa pale maeneo ya Benjamin Mkapa, basi adhabu ambayo klabu hiyo ya Simba Sports Club wameweza kupatiwa, basi hawatakiwi kabisa kuleta mashabiki uwanjani, yani wanatakiwa wacheze katika uwanja wao wa nyumbani bila mashabiki. Hiyo ni adhabu kubwa sana kwa sababu tunafahamu uwanja wa nyumbani ndio uwanja ambao unasababisha wachezaji wacheze kwa kujiamini, lakini pia wacheze ili mradi tu waweze kuwafurahisha mashabiki wao. Sasa unaweza kuona utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa klabu ya Simba Sports Club, lakini pia sio mchezo huo tu, bali wameweza kutoa michezo miwili mfululizo ya nyumbani. Simba Sports Club wanatakiwa kucheza bila kuwa na mashabiki uwanjani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.